Nyie poleni, tuko pamoja, tuko pamoja.
Sawa sawa. Tumeona pia umeitikia umefika kwenye msiba. Labda umzungumzie Dida kiufupi tu, umefahamianaje, amekuwa ni mtu gani kwako pia?
Kwa sisi mainfluencer kwetu ni mtu muhimu sana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alikuwa anatufundisha vitu vingi sana kwenye maisha.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Hasa ukiwa na tatizo anakuita kwenye media, anakuweka live. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tunajifunza kwake. Ni hilo tu. Kwa sisi Waislamu tunasema kwetu msiba ni ibada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa hiyo hutakiwi kuongea sana. Inna lillahi inna lillahi rajiun.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mziki wa taarabu wanamwelezea Dida kwamba ndio mtu ambaye amefanya mziki uwe mkubwa sana. Doto Magari, umekuwa muda mrefu pia kwenye hii game, umesikiliza mziki wa taarabu tokea muda mrefu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ni unaweza kuthibitishaje kwamba Dida ndio ameufanya mziki wa taarabu tuweze kuwasikia wakina Yusufu na wasanii wengine wa taarabu?
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Yaani dada ndo alikuwa kama ndo kivutio cha kuwajulisha wasanii wakishakuja kwenye pale tasnia yake ya media.
الله أكبر.
Na ndo mtu pale anapata heshima.
لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kama leo alikuwepo kwenye media fulani, kafanya interview fulani, kafanya interview na mtu fulani. Kwa hiyo pale msanii yote akiingia kwenye interview tayari dunia ishamulika, kashaheshimika na kashajulikana badi dunia nzima.
فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله
Sababu dunia nzima pale inakuangalia, ma YouTube nini channel zote. Kwa hiyo ni hilo
Kitu gani ambacho utakikumbuka sana kwa Dida na hauwezi kukisahau kutoka kwake?
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا.
ambacho nitachokikumbuka mimi, nadhani wote mnakifahamu, alivyonikutanisha na mwenzangu, mzazi mwenzangu, na kuniambia Doto kana huyo mtoto baadaye utanikumbuka, na ndo haya namkumbuka, na mpaka leo mwanangu ninaye kupitia dada. Kwa hiyo naumia sana, naumia sana, naumia sana. Ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji, sawa bwana. Ni mtu ambaye lazima kukutana naye huwa unajua umekutana na nani, sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda kamchukua, na kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ibada.
Ndunje, vumilia, tulia, tuliza kichwa.
Basi hutakiwi kuongea sana.
Isa Yusuf Tawala, sema neno na pole kwa msiba.
Wewe beba vyote niwekee stendi. Shusha kidogo. Kidogo huko kwenye kesi. Mwanangu shusha kidogo, unatutesa sisi wanaume. Shusha kidogo mwisho.
Unanyanyua wa juu.
Wewe unajua kamera kushikilia juu ndugu yangu.
Sana nakumbuka
Sasa mzigo kushika kamera juu.
pengine msiba huu utakuwa na machozi mengi, pengine siku 5 sasa hivi.
Ni mtu wangu sana mwanangu. Mimi siwezi kuongea, mtu wangu sana mwanangu, vitu vingi alikuwa ananifundisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu.
Mimi kama stendi.
Vitu vingi dada yangu alikuwa ananifundisha. Nadhani nakumbuka hata ile historia ya mwanangu, njoo msaidie mtoto, mpaka leo mwanangu alikuwa anaimba. Kwa hiyo nikikumbukaga ile naumia sana. Kweli yeye ndo alifanya niwe na mwanangu. Sina la kuongea sana mwanangu. Kwa hiyo hatuzuii, unajua sisi Waislamu maradhi si ya lazima. Kuna mwingine maradhi yake anaweza mpaka Mungu anakupenda. Hata mimi nikiugua ndugu zangu nakuja kusikia tu labda nimekufa, siwezi kusema nimeugua niko wapi. Kwa sisi Waislamu.
Kitu gani unahisi sasa hivi
Pisha video still kama umepiga umetuzuia hapo,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
mpunguzie raha zile zinamaliza nguvu mikononi,
Ndugu yangu Majid Mage.
mmeziendekeza. Mjomba, punguza.
Gani basi
Dunia sio mchezo.